Ajabu tunashuhudia mengi sisi. Hizi siku kadiri zinavyoenda ndio watu wanapungua. Mjaona hilo? Hamjaona eh? Kuna vitu vingi vya ajabu tuviona sisi. Haya masiku kadiri yanavyoenda ya mwezi wa Ramadhani, 10 la mwanzo tumelimaliza alhamdulillah, lakini tayari limechota baadhi ya watu. Chukueni haya maneno. 10 la pili pia litaondoka na watu. Yaani badala ya kuongeza juhudi ndio kwanza watu wanazidi kupungua katika misikiti. Na ikifika 10 la tatu hiyo ndio mazima hiyo. Bali hata wale ambao walikuwa wanaswali hawaonekani tena msikitini. Na ikiisha Ramadhani ndio kabisa, kwa sababu kuna watu wao wanaswali Ramadhani mpaka Ramadhani, na wengine mko hapa, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna ibada ya Ramadhani mpaka Ramadhani. Waonaje wewe Allah subhanahu wa ta'ala angekupa riziki wewe Ramadhani, alafu hapa katikati hapo kimya, alafu mpaka Ramadhani riziki nyingine, waonaje? Ungelalama wewe. Sasa wewe unayefanya ibada ya Ramadhani mpaka Ramadhani, ibada hii ya wapi? Kakufunza nabii yupi? Yatakiwa ndugu zanguni tuimarike, tuzikomaze nyoyo zetu, tupambane na nafsi zetu katika taa, kadhalika tupambane na nafsi zetu katika kuyaacha maasi, na hayo yatakuwa yana kheri kwetu kuliko hivi tunavyoenda vurugu